Ni sheria iliyoibatiza Tume ya Taifa ya Uchaguzi na kuipa jina jipya la ubatizo Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Hiyo sheria kwenye masuala haya ya uchaguzi wa vijiji na mitaa imeleta kitu kipya na ni muhimu tukakielewa. Hiyo sheria imesema Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi itakuwa na wajibu wa kusimamia na kuendesha chaguzi za mitaa, hizi chaguzi zinazoendelea. Tuna sheria inayosema hivyo, kwa sababu kelele za 2019 na yaliyotokea zilikuwa kubwa. Ili kunyamazisha hizo kelele, wakaweka hicho kifungu kwamba sasa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi itakuwa na mamlaka ya kusimamia hizo chaguzi, zisisimamiwe tena na TAMISEMI, zisimamiwe tena na watendaji hawa na wakurugenzi hawa ambao wakipewa maelekezo mkaengue wagombea wa upinzani, wanaenda kuengua wagombea wa upinzani. Walipotunga hii sheria, walipoongeza hicho kifungu, hawakuwa na lengo la kufanya mabadiliko yoyote, na nataka niiweke hii sawa sawa. Hawakuwa na lengo la kufanya mabadiliko yoyote. Kwa nini? Kwenye sheria hiyo hiyo inayosema kwamba tume itasimamia na kuendesha chaguzi za mitaa na vijiji, wakaongeza maneno yanayosema kwa kutumia tume itafanya hivyo kwa kutumia sheria itakayotungwa na Bunge. Hiyo sheria itakayotungwa na Bunge kuiwezesha tume kuendesha chaguzi za vijiji na mitaa haijatungwa mpaka hapa tulipo. Na kwa kumwangalia Samia na CCM yake tu, hawana mpango huo, hawakuwa na mpango huo, hawana mpango huo. Sasa kwa sababu sheria inasema tume itaendesha chaguzi hizo kwa kutumia sheria itakayotungwa na Bunge, na sheria hiyo haijatungwa na Bunge, matokeo yake ni kwamba TAMISEMI ambao wamenyang'anywa hayo mamlaka wameendesha chaguzi hizi, wanaendesha chaguzi hizi. Kwa una sheria inayosema chaguzi zinatakiwa ziendeshwe na tume kwa sheria itakayotungwa na Bunge, hiyo sheria haijatungwa. TAMISEMI ambayo imenyang'anywa hayo mamlaka inaendelea na kusimamia chaguzi. Hao waliosema watafanya mabadiliko hawajafanya mabadiliko. Hicho wanachokisema tume itasimamia hizi chaguzi ilikuwa ni kiini macho tu. Wangekuwa serious, wangetunga hiyo sheria ya kuiwezesha tume kusimamia hizi chaguzi. Hawajafanya hivyo kwa sababu Samia na CCM yake hawana nia hiyo. Kuna watu walikwenda mahakamani kama mnavyofahamu. Kuna watu walienda mahakamani kwenda kupinga TAMISEMI kuendesha chaguzi hizi, na walienda kusema mahakamani kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi sasa kwa sheria hii ya mwezi Februari ya mwaka huu, Tume ya Uchaguzi na mamlaka ya kusimamia hizi chaguzi, sio TAMISEMI. TAMISEMI haiko huru. Mahakama zetu, mahakama kuu yetu ikawakatalia. Mahakama Kuu ikawakatalia. Kwa hiyo tuko katika situation kisheria ambayo tunaendeshewa uchaguzi na TAMISEMI ambayo haina mamlaka hayo kisheria, wanalazimisha tu. Maneno yote ni kulazimisha tu. Sasa kwa sababu ya utaratibu huu, ya mwenendo huu, kitu gani sasa kimetokea? Kitu gani kinaendelea hivi tunavyozungumza? Kile kilichotokea mwaka 2019 cha wagombea wa upinzani kuenguliwa kila mahali nchi nzima, kila mahali nchi nzima, ndicho kinachoendelea sasa hivi. Jiji la Dar es Salaam, jiji la Dar es Salaam ambalo ndio lina watu wengi zaidi nchi hii, wameengua wagombea zaidi ya asilimia 95 wa upinzani. Wameengua katika mitaa ya Dar es Salaam iko 600 na ngapi, wagombea wa Chadema wameenguliwa kila mahali, wamebaki 57. Wajumbe wa serikali, wajumbe wa serikali za mitaa wameenguliwa. Walikuwa wajumbe wanatakiwa wawe sita katika kila mtaa, zidisha 600 na ushee mara sita, wajumbe karibu 4,000 wameenguliwa, wamebaki 111. Mbeya ni hivyo hivyo, Arusha ni hivyo hivyo, Tanga ni hivyo hivyo, kila mahali. Singida ni hivyo hivyo. Mimi na jimbo langu la Singida Mashariki ambao mwaka 2014 tulipofanya uchaguzi mara ya mwisho 2014 tulishinda vijiji 47 kati ya 50. 2019 tulifutiwa wagombea wetu wote, na sasa tulikuwa tumeweka wagombea asilimia 98 kati ya wagombea 1250 wanaotakiwa kwa jimbo zima lenye vijiji 50. Tulikuwa tumeweka wagombea 1200 karibu na 25. Wamepigwa. Nafikiri tulionao sasa hivi hawafiki 500. Zaidi ya nusu wameondolewa tangu juzi na jana, na leo bado wanaendelea kuenguliwa, pamoja na kwamba kanuni zinasema, kanuni zilizotungwa na Waziri Mchengerwa zinasema mapingamizi yataamuliwa ndani ya siku 2 tokea mapingamizi hayo kupokelewa. Mapingamizi yalitakiwa yapokelewe tarehe 9 na tarehe 10. Mapingamizi mengi yamewekwa tarehe 8 iliyokuwa kwa kanuni, kwa mujibu wa kanuni hizi, tarehe 8 ilikuwa ni siku ya kuteua wagombea tu. Ukishabandika majina ya wagombea kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10, siku inayofuata saa 2 mpaka saa 10, na siku ya pili yake saa 2 mpaka saa 10, ndio wakati wa kuweka mapingamizi.
Wagombea wetu wengi wamewekewa mapingamizi kabla hata majina yao hayajabandikwa ukutani, kwa sababu majina yamebandikwa ukutani kuanzia saa 2 mpaka saa 10 ya tarehe 8. Hawa walioweka mapingamizi tarehe 8 hiyo hiyo walijuaje? Walijuaje matatizo ya hawa wagombea walioweka mapingamizi? Lakini yako mengi. Sababu za mapingamizi ni zile zile za kutunga. Tangu juzi usiku nimekuwa napokea barua za wagombea kuenguliwa wa Singida Mashariki. Na ndugu waandishi wa habari, kama mtapata muda muangalie hizo fomu za fomu pamoja na barua za kuwaengua. Kwanza zote zinafanana. Zote zinafanana. Sababu zote zinafanana. Hajaonyesha, kwa mfano inaandikwa hajaonyesha kazi anayofanya. Ukiangalia kwenye fomu yake, kwa sababu wana nakala za fomu zao wote, fomu inasema ni mkulima. Pingamizi aliloondolewa nalo linasema hajaonyesha kazi yake. Fomu inasema hajadhaminiwa na chama chake, na barua ya kumwengua hajadhaminiwa na chama chake. Ukiangalia fomu iliyopokelewa na kugongwa muhuri na msimamizi msaidizi wa uchaguzi imeonyesha amedhaminiwa na katibu wa tawi Chadema wa kijiji husika. Fomu inasema ameandika anagombea ujumbe wa H stroke kijiji, na hii kitu ina H stroke kijiji ni kitu kisichojulikana. Nyie mnafahamu, ukiandika H stroke wilaya ya Ikungi, H stroke manispaa ya Singida mjini, manispaa ya Singida, halmashauri ya manispaa ya Singida. Ufupisho wa majina katika nchi hii, katika sheria za nchi hii ni kitu kinachotambuliwa na kukubalika. Ndio maana tuna CCM. CCM sio ufupisho. Chadema sio ufupisho. Ukiandika DSM mnaelewa nini watu wenye akili wa nchi hii, wenye akili timamu? Ukiandika DSM, ukiandika SGD, nyie watu wa Singida unaelewaje? Ukiandika H stroke ya kijiji, kundi mchanganyiko, unaelewaje? Halmashauri ya kijiji, kundi mchanganyiko. Watu wameenguliwa kwa visingizio vya aina hiyo na vingine vingi, na vingine vingi. Sasa ndugu, muhimu la kujiuliza ni je, hizo sababu zote hizo zinampotezea mtu sifa ya kuwa mgombea? Kanuni za uchaguzi zimesema ili ugombee lazima uwe na sifa fulani. Ukipoteza sifa hizo unapoteza, huwezi ukagombea. Mnanielewa? Moja, sifa za mgombea kwenye kanuni ni raia wa Tanzania, ana umri wa miaka 21 au zaidi, ana uwezo wa kusoma na kuandika Kiswahili au Kiingereza, Ana shughuli halali ya kumwezesha kuishi, ni mkazi wa eneo la mtaa au kijiji au kitongoji, ni mwanachama wa chama cha siasa aliyedhaminiwa na chama hicho na ana akili timamu. Usipokuwa na hizo, huwezi ukagombea. Hizo ukizipoteza, huwezi ukagombea. Kanuni zimesema unapotezaje hizo sifa. Mtu hatakuwa na sifa za kugombea nafasi ya uwenyekiti au ujumbe au kitongoji endapo moja, amepoteza au hana sifa za mgombea zilizoainishwa kwenye kanuni ya 15 hizo nilizowatajia. B, amehukumiwa kifungo kinachozidi muda wa miezi 6 gerezani au hukumu ya kifo. C, ana mkataba wa maslahi kwenye kampuni ambayo ina mkataba na mamlaka ya serikali ya mtaa. D, amepoteza sifa ya kupiga kura chini ya kanuni hizi. E, ataajiriwa au kuteuliwa katika wadhifa wowote katika utumishi wa umma. Yaani wewe kama utaajiriwa mwaka ujao, hujui kama hata utafika mwaka ujao, huwezi ukagombea uongozi mwaka huu. Ndio akili ya TAMISEMI. Kama utagombea udiwani mwaka ujao, hatujui kama utafika, huwezi ukagombea uwenyekiti wa kijiji mwaka huu. Lakini haidhuru. Hizi nilizozisema ndio sababu pekee zilizowekwa na kanuni zinazompotezea mtu sifa ya kuwa mgombea. Sio muhuri, sio umekosea kuandika jina, sio umeandika kwa kifupi, sio hivi visababu vyote ambavyo vimetumika kuengua maelfu ya wagombea wa upinzani, na ni wa upinzani tu. Hakuna mgombea wa CCM aliyeenguliwa hata huyu mpaka sasa. Kwa tumeenguliwa 2024 kama tulivyoenguliwa 2019. Aliyoyafanya Magufuli 2019 anayafanya Samia Suluhu Hassan miaka 5 baadaye. Mambo yao ni yale yale. Yao ni yale yale. Na watu wanaofanya kazi hiyo ni wale wale. Wakurugenzi, watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, watumishi wa halmashauri ambao wanaitwa kwenye vikao vya halmashauri. Hizi fomu zote zote za wapinzani zilipelekwa kwenye halmashauri, kila halmashauri. Kwa walioamua, wala sio hawa wanaoitwa wasimamizi wasaidizi. Uamuzi wa kuengua unafanywa, zinakusanywa kwenye halmashauri nzima. Kwa sheria gani? Mimi sielewi. Lakini mapingamizi yanatengenezwa kwenye halmashauri na watendaji. Alafu wanasema wewe engua huyu, engua, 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 engua. Sasa kanuni hizi zimeweka utaratibu wa rufaa. Na nafikiri mmewasikia watu wa TAMISEMI wakisema watu wana haki ya kukata rufaa, wakate rufaa. Sasa naomba tutafakari maana hayo maneno. Watu ambao wameenguliwa ni zaidi, pengine ni zaidi ya 100,000. Idadi bado inakuja. Hao 100,000 wanaweza wakakata rufaa? Inawezekana. Wakate rufaa wote hao walioenguliwa, na rufaa zao zisikilizwe. Wakate rufaa ndani ya siku 4 na zisikilizwe na kuamuliwa ndani ya siku hizo 4. Inawezekana.
Kwa mwenye akili timamu tu hilo jambo linawezekana? Mimi tangu juzi sijalala, natengeneza rufaa za kajimbo kamoja tu ka Singida Mashariki na sijamaliza, na mimi ni mtaalamu. Sasa hawa wanakijiji wa nchi nzima hii, hawa Tanzania hawa na vielimu vyao, mnategemea wakate rufaa zaidi ya 100,000 zikasikilizwa na makatibu tawala, yote hii ifanyike ndani ya siku 4. Inawezekana? Tuulizane tu maswali ya kiungwana. Inawezekana au tunachuuzana tu? Haiwezekani. Tunajaribu, mimi nasema sijalala tangu juzi. Tunajaribu, tutajaribu kukata itakavyo, lakini sidhani kama itafika 5% ya watu walioenguliwa. Sidhani kama rufaa zitafika 5% ya walioenguliwa, kwa ugumu tu wa zoezi hilo. Kukata rufaa inabidi uangalie kanuni hizo, wamekosea wapi, na uangalie na fomu yako uliyojaza, na uangalie na pingamizi lilikuwa linasemaje, umeenguliwa kwa sababu gani, utengeneze hoja. Nchi nzima kwa siku 4 na yaamuliwe ndani ya siku hizo hizo, haiwezekani. Kwa hiyo ya 2019 ya Magufuli yanajirudia. Huo ndio ukweli uliopo mpaka sasa, ndio ukweli mchungu ulioko mpaka sasa. Sasa tunafanyaje? Tunafanyaje? Ukiniuliza mimi ni sizungumze mambo ya kisiasa siasa tu. Ukiniuliza mimi kama uchaguzi huu kuna namna yoyote ile ya kuokoa, takwambia haipo. Labda tuanze upya. Labda tuanze upya. Tuanze mchakato wa uchaguzi upya. Na mimi si kichaa wa kuamini kwamba huyu mama na CCM yake na watu wake anaweza kukubali tuanze upya. Kwa hatuwezi kuanza upya kwa sababu hawa sio watu wa aina ya kujirekebisha. Kwa uchaguzi wa mwaka huu umekwisha. Mkitaka niwaambie ukweli, umekwisha. Hao watakaofanikiwa kubaki baki, hayo masalia ya wagombea wa upinzani watakwenda, taenda kwenye uchaguzi. Lakini uchaguzi huu umekwisha. Umevurugwa, umechafuliwa. Huo ndio ukweli wa Mungu. Tuache maneno maneno ya bure. Tunafanyaje? Tunafanyaje? Tunahitaji kujipanga upya. Tunahitaji kujipanga upya. Kujipanga upya namna gani? Katikati hapa tumedanganywa tukadanganyika.
Tumedanganywa tukadanganyika. Tumeletewa lugha laini ya maridhiano. Tumeletewa lugha laini ya uongo ya maridhiano. Lugha laini lakini ni ya uongo. Tukazungumzishwa kwa mwaka mzima, tunapigwa maneno na tukakubali kupigwa maneno. Tukaacha hoja za msingi. Hoja za msingi, katiba mpya, mfumo mpya wa uchaguzi. Tukaacha kuzungumza kwa nguvu habari ya katiba mpya, ya mfumo wa kidemokrasia kwa nchi yetu, ya mfumo huru wa uchaguzi. Tukaingiziwa vijineno vinavyosema hivi, msio wakali sana, mtapewa serikali ya nusu mkate, serikali ya umoja wa kitaifa. Baadhi yenu mtakuwa mawaziri, wengine mawaziri wakuu labda, wengine makamu wa rais, wengine wabunge, mtapewa viti vya bunge na CCM vya bure. Msio wakali. Tukaingia line, tukaacha kuwa wakali, tukaacha kudai mabadiliko ya kidemokrasia ya nchi yetu, katiba mpya, tume huru ya uchaguzi, mfumo huru wa uchaguzi. Sasa Samia ametutangazia na ameitangazia dunia. Kama bado kuna mtu anafikiria habari ya nusu mkate, habari ya kupewa ubunge wa bure, ya kupewa uwaziri, sijui kitu gani, kama bado kuna mtu anafikiria Samia atafanya mabadiliko yoyote ya maana bila shinikizo ndani ya nchi, nje ya nchi, mtu huyo anaota ndoto za mchana. Anaota ndoto za mchana kwa ushahidi huu, kwa ushahidi wa hiki kinachoendelea hapa. Kwa hiyo napozungumza kujipanga, nazungumza kujipanga kurudi kwenye hoja za msingi. Hoja za msingi, katiba mpya, mfumo huru wa uchaguzi, tume huru ya uchaguzi. Tusichekeane, tusiwachekee hawa ambao wamethibitisha miaka yote kwamba hawako tayari kuachia hata kitongoji kimoja, hawako tayari hata kushindana. Ukiengua wapinzani, manake unasema sitaki ushindani, sitaki twende kwa wananchi, tunamalizia mambo mezani. Hawa watu wa aina hiyo, chama cha aina hiyo, rais wa aina hiyo, serikali ya aina hiyo haiwezi ikabadilika bila pressure. Wanapozungumza kujipanga upya, na maana turudi kwenye hoja za msingi.